Tu.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Futari ilishuka vizuri.
Mechi shuka fresh, hamna shida.
Watu wamefurahi leo.
Nani?
Watu wamefurahi.
Watu. Wache wa fly ndo game. Yaani game leo wewe unaona huzuni, kesho ana fly mwenzio. Kwanza sisi tuna plani kubwa kwamba tunasubiri hapo Jumamosi tarehe 30 tucheze klabu bingwa na Mamelodi. Kwa hiyo maadui sisi walikuwa ni wengi sana pale. Hatuwezi kucheza vile tunavyotaka tucheze kila siku kwa sababu tuna plani zetu. Kwa hiyo mechi hii Azam ni timu kubwa na nilikwambia kwamba dabi yetu sisi ni Azam na Yanga. Kwa hiyo hii ndio dabi kufungana, tumefungwa.
Feisal ameomba msamaha, lakini ni kama mliukataa msamaha wake mkaanza kumzomea. Lakini yes, mtoto kashajua kwamba nyinyi ni wazazi wake.
Akuzomea ipo, yani sisi mashabiki kuzomea mchezaji na kumshangilia ndo kazi yetu sisi. Adui tunamzomea, mchezaji wetu sisi tunamfurahia. Kwa sababu hata mwenyewe Feisal atajua kabisa kwamba hatujamzomea kiugomvi, tumemzomea kimpira. Lazima tumzomee kwa sababu kwamba usipozomewa wewe sisi hatuwezi kukufurahia wewe, si ndo adui yetu. Kwa hiyo lazima kukuzomea kawaida. Kwa hiyo sisi kumzomea Feisal ni kawaida kwa sababu si mchezaji mpinzani. Lakini akitoka pale tutasalimiana na peana mikono. Sisi mashabiki si wachezaji wa 12. Ya tuna haki ya kumzomea na tuna haki ya kumshangilia timu yetu.
Lakini mmemsamehe.
Tumemsamehe. Tumemsamehe kama kajua kafanya kosa, tumemsamehe. Huu ni mwezi wa Ramadhani, tumemsamehe.
Lakini amekuumizeni.
Sawa ndo yani ili aonekane kwamba yule ni mchezaji mzuri mkubwa kutoka timu yetu sisi Yanga Africa, kutumiza lazima. Sawa, hajatujafungwa na Simba, sisi tumefungwa na Azam. Na ndo tulikuwa tunasemaga kwamba ile dabi yetu sisi ni Azam na Yanga. Na ile ndo dabi kweli imechezeka hapa. Tumefungwa, alafu sisi tuna mechi kubwa, tunacheza klabu bingwa. Azam hawezi kucheza klabu bingwa. Kwa sisi tutacheza klabu bingwa, ndio maana tumecheza tunavyojua sisi. Ili mradi tuje kucheza mechi za klabu bingwa. Sisi ndo Yanga Africa tunacheza klabu bingwa, tunashinda hapa. Tunashinda sisi klabu bingwa. Kwa hiyo sisi plani zetu ni kubwa sana.
Kuna watu wamesema tokea mmetajwa Mamelodi Sundowns, mambo kidogo yamekuwa mnatetemeka tokea msikia Mamelodi wako mjini hapa.
Wawepo tu mjini, lakini plani yetu sisi tunaijua wenyewe. Tumecheza mechi kikubwa sana. Tumecheza mechi kuficha vitu vingi sana. Silaha zetu zote zimetoka nje. Pacome yao yao wote wametoka nje.
Sio kama waliumizwa.
Wakuumizwa wameumizwa, lakini na kutoka nje lazima watoke kwa sababu tuna plani na mechi nyingine, mechi kubwa sana ambayo hapo baadaye tutakuja kupata manufaa zaidi ya hii ligi tuliocheza hapa.
Neno lako kwa wachezaji wa Yanga, labda kuingia ule unyonge, kuona da tumepoteza leo kwenye mechi kubwa, walikuwa wanategemea kwa raha mashabiki nyinyi mashabiki.
Sisi tumekubali yote. Tumekubali yote katika maisha, hata ukiwa tajiri vipi kuna siku tutaomba ule dagaa. Kwa hiyo ni kawaida kula dagaa, kula bamia, hata uwe na hela vipi, kuna siku utasema nipe bamia nile. Ni kawaida wachezaji wetu wasisikie unyonge. Kufungwa, tumefungwa na timu ya kwanza katika ligi ni Yanga, ya pili Azam, ya tatu Simba. Simba mwakani anacheza shirikisho.
Shukrani.
Asante.